About Bongo TV.
Weekend hii ilikuwa ni weekend mbaya sana kwa timu za Tanzania, namaanisha Simba na Yanga, ambapo Simba walikuwa ugenini na Horoya wakapigwa goli 1-0, lakini pia siku ya Jumapili Yanga walikuwa ugenini dhidi ya US Monastir kutokea kule nchini Tunisia wakapigwa goli 2. Maneno ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, stress zilikuwa nyingi kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa. Sasa weekend hii kuna michezo mingine ya kimataifa ambapo Simba watacheza na Raja Casablanca, alafu Yanga watacheza na TP Mazembe. Sasa weekend imekuwa ni ya moto sana kutokana na kile ambacho kinaongelewa, si ndio? Kila shabiki wa Dar es Salaam Young Africa na kila shabiki wa Simba anatamani kuona kwamba timu yake itafanya vizuri na itahakikisha kwamba inapata ushindi katika mechi hizo za kimataifa. Simba kama kawaida wameenda na kauli mbiu zao kwa Mkapa hatoki mtu, na Yanga nao wanakwambia ni Mwananchi Super Sunday, yani kwamba wamejiandaa kuhakikisha kwamba wanapata ushindi. Sasa taarifa ambayo imekuja sasa hivi na inazidi kutoa motisha kwa timu za Simba na Yanga ni kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye ametangaza kununua kwa shilingi milioni 5 kila goli fungwa na Simba au Yanga katika mchezo yao itakayocheza weekend hii. Wawakilishi Tanzania kwenye michuano ya shirikisho na wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya kombe la klabu bingwa Afrika ambao ni Simba. Sasa taarifa hii imetolewa kwa mhariri na msemaji mkuu wa serikali Mheshimiwa Gerson Msigwa leo Dar es Salaam, ambapo amenukuliwa akisema Rais Samia amenituma niseme kila goli litakalofungwa na Yanga au Simba ametangaza kununua kwa shilingi milioni 5. Kazi kwa wachezaji kufunga magoli mawili una shilingi milioni 10. Lengo lake pamoja na kufunga magoli timu zote lazima zishinde kwenye michuano hii. Hiyo ni kauli kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umeona, ambayo imetolewa na Gerson Msigwa ambaye ndo amekuja kuiwakilisha. Simba Sports Club ni wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya klabu bingwa Afrika na watacheza dhidi ya Raja Casablanca ya Morocco Jumamosi hii uwanja wa Mkapa, wakihitaji ushindi ili kujiweka pazuri katika kundi lao. Wakati Yanga wenyewe wanacheza Jumapili kwa Mkapa dhidi ya TP Mazembe ya Congo DRC katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wote wanahitaji ushindi ili kumaliza nafasi mbili za juu au baadaye kukata tiketi ya robo finali. Kila mtu anatamani kuona kwamba Yanga ifanye vizuri na Simba pia ifanye vizuri. Sasa kauli hii inazidi kutoa motisha kwa wachezaji wa Yanga na Simba, lakini pia kwa viongozi na benchi la ufundi kwa ujumla, lakini pia kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa na Simba, kwa sababu wanazidi kupata motisha kwamba okay, kumbe kuna kiasi fulani kimewekwa, hivyo tupambane tuhakikishe kwamba tunapata ushindi. Lakini pia mpaka Mama Samia anafahamu kwamba timu zetu zinahitaji kupata ushindi, ndio maana ameweka dau hili. Sasa hii ni kauli ya Mama Samia ambayo kila mtu imempa furaha na imempa faraja kwamba tunatakiwa kupambana na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Niandikie wewe kuna comment, maoni yako ni yapi kutokana na kauli hii? Niambie wewe unashauri nini timu ya Simba na Yanga wajipange vipi kuhakikisha kwamba wanaenda kupata matokeo siku ya Jumamosi na Jumapili, ambapo Simba Jumamosi watacheza na Raja Casablanca, Jumapili Yanga watacheza na TP Mazembe katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mimi nimefurahi sana kuona taarifa hii, lakini pia imenipa moyo kwa sababu mimi natamani kuona Simba ikiingia hatua ya nusu fainali na robo fainali ikipita vizuri kabisa, lakini pia natamani kuona Yanga ikifanya hivyo hivyo kupita hatua ya nusu fainali na robo fainali pia kuingia, kwa sababu ni timu ambazo zinawakilisha Tanzania katika kombe la shirikisho, lakini pia katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, si ndio? Unafahamu kwamba ligi yetu imekuwa ni ligi ya 5 kwa ubora barani Afrika sasa hivi, na maana ya kwamba Simba na Yanga zinatuwakilisha vyema, ndio maana imepata nafasi ya kuwa hata ligi bora ya 5 Afrika. Niandikie wewe kuna comment, uniambie maoni yako ni yapi kwenye swala hili, lakini pia una ushauri gani kwenda kwa Simba na Yanga? Milioni 5 sio mchezo hizo hapo, rais anazitoa kwa kila goli. Kama Simba akishinda goli 4 au Yanga akishinda goli 4, maana yake kwamba hapo kuna mpunga mrefu ambao utatembea. Mimi naitwa D3, sauti ya mjumbe Dan Dylan. Subscribe ili kupata taarifa kila siku na kwa wakati sahihi. Karibu sana.
About Bongo TV.